Karibu mtazamaji. Viongozi wa muungano wa Azimio wameshutumu serikali kwa kuondoa walinzi wa viongozi wa upinzani. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi hao wamesema kuwa ni haki yao kupata ulinzi na wala hawatakubali kutishwa. Kulingana na viongozi hao, maandamano yaliyopangwa ya siku 3 kuanzia hapo kesho yataendelea. Kwingineko, chama cha kitaifa cha wafanyabiashara kimeonya kuwa maandamano na ghasia humu nchini yanatatiza pakubwa uchumi wa kitaifa. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara tawi la Machakos, Danson Kitunga, alisema hali ya kisiasa ya sasa si nzuri kwa biashara kwani inawatia tumbo joto wafanyabiashara na wawekezaji.
Wish to state that the current political environment or climate is not very favorable to the investors because that tends to scare investors away because of insecurity issues, vandalism, and that slows down business growth. At the same time, I would also say that the cost of living, the cost of doing business within our business environment is increasingly or prohibitively high, and this is not something that cannot be managed. It can be arrested. I would wish to urge the authorities to look into the political climate, to look into security issues, to look into demonstrations that are threatening the livelihoods of businesses that are existing, because when businesses close for a whole day or when businesses are vandalized, I think that one spells doom for the growth and sustainability of the same businesses.
Serikali imetakiwa kusikiza na kushughulikia maslahi ya wananchi kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha. Mashirika hayo yasiyo ya kiserikali huko Kakamega yanasema kuwa taifa haliwezi kuendelea katika hali iliyoko sasa.
Ni muhimu sisi tunataka peaceful protest na picketing, lakini kuna wale ambao wanachukua hiyo mambo kuiweka in the political aspect na pia kutumia hiyo jukumu ku intimidate na kuharass wananchi ambao wanajaribu kutetea haki zao. Tunaomba serikali ama askari wetu wakuwe ambao wako human, ambao wasitumie nguvu ki excess, kwa sababu they will be held personally responsible. Kama wewe umeua mtu, serikali huwezi enda kushikwa, utaonekana ni wewe umeonekana na hiyo bunduki na utakuwa personally responsible, not the government.